Nipende kusema asante kwanza kwa Mwenyezi Mungu, lakini niseme asante vile vile kwa wazazi na walezi wa vijana hawa ambao hiyo zawadi inayotoka kwa Mwenyezi Mungu kama isingelikuwa imeelekezwa na ikatayarishwa vizuri ili waje kuipokea hawa vijana, isingewezekana. Wazazi wangelisema hapana, msiende. Inawezekana kijana akasema hapana, akasisitiza akasema nakwenda, lakini kama amepata ruhusa hiyo, amepata malezi hayo mazuri, ameingizwa tangu mwanzo walipobatizwa, wakaingizwa katika kanisa letu hili takatifu Katoliki la Mitume, basi ikawa ndio mwanzo wa kuzipokea zawadi nyingine hizo zitakazokuja. Na leo wanakuja kuipokea sasa hiyo zawadi ya sakramenti ya kipaimara. Pamoja na wazazi hao, wako vile vile hao waliochangia kuandaa hawa vijana. Tunao wachungaji wetu, yuko baba paroko hapa na mpadi wengine ambao inawezekana leo kesho wanakuja hapa vile vile kuendeleza kazi hiyo ya kuhubiri na kulitangaza neno la Mungu kwetu sisi waamini. Kumbe wanapofanya hivyo ndio hata sisi wazazi na waamini wengine basi tunapenda tena kumfuata huyu Mwenyezi Mungu, na sio kumfuata tu, baadaye kuwatafuta hao wengine au kuwaelekeza hao wengine ambao ndio kama hawa wanaokuja nao kuingizwa katika kanisa letu na baadaye kuzipokea hizo sakramenti na neema zote zile zinazokuja au zinazokuwepo kuja kutuimarisha sisi kama waamini. Pamoja na wachungaji hao, wako vile vile hao waliochangia wengine ndio makatekista, ndio viongozi wengine, akina mama, akina baba, nyote ambao mko tayari, wanakuja na wengine. Mbona kuna hata naweka wakfu watawa wanakuja kwa namna mbalimbali, au ni wale wanaokaa hapa, au ni wazao wa hapa, au ni wengine wanaokuja hapa, na wao wanachangia katika kazi hiyo. Na sisi wote ambao tunakuwa tayari sema kwamba kuonesha sio tu kwa kuingia kanisani, bali kwa namna moja au nyingine ule ushuhuda wetu kama Wakristo, tukiwa tayari basi kwa namna hiyo kuwa mfano kwa hao wengine wanaotufuata ambao ni kama hawa sasa, ambao wako tayari wanapenda waimarishwe na waipokee hiyo sakramenti ya kipaimara. Hawa ni kama hawa mitume tuliowasikia, hawa wafuasi waliomfuata Kristo ilipofika wakati wa kufaa, ambao ni mara tu baada ya Kristo kuwa ameshaondoka, ameshapaa mbinguni, sasa wakaja kuimarishwa, lakini walitayarishwa, yeye mwenyewe aliwatayarisha. Alafu baadaye wakaja na hawa watu wengine ambao walikuwa wanamfuata Kristo, ni wafuasi, ni mitume kwanza, na baadaye wafuasi wengine, wakawa wanatazama yote hayo yaliyokuwa yanafanyika, na kwa kutazama hayo baadaye sasa inakuja hiyo nguvu ya pekee ambaye ni Mungu mwenyewe anayeshuka katika nguvu Roho Mtakatifu, anakuja sasa kuimarisha hawa ambao baadaye ndio sasa watakuja nao kwa kufuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo kuendeleza kazi yake hiyo ya kukomboa ulimwengu kwa kufanya hayo mawili makubwa ambayo tumeyasikia katika hiyo sehemu ya Injili kutoka katika mwinjili Luka, hiyo sura ya 4 kama tulivyosomewa hapa. Huyo Kristo ambaye anakuja kufunua hilo atakalokuja kulisema anapokuwa huko nyumbani kwao Nazareti, anayataja mawili makubwa muhimu sana. Kwanza, anapakwa mafuta yeye. Baada ya kupakwa mafuta, anajitangaza vile ni mpakwa mafuta huyu, kama ilivyokwisha tabiriwa katika kitabu cha nabii Isaya. Lakini anapakwa mafuta kuzifanya hizo kazi mbili muhimu sana. Kwanza, kuhubiri, kutangaza, kuleta habari njema hiyo ambayo ndo aliileta yeye, na baadaye anakuja sasa kuyafanya hayo mengine, sio kutangaza, kuna matendo yanayofuata hapo. Wale walio vipofu watafunuliwa na aliyafanya, kama tunavyojua, kama tulivyosikia kutoka katika maandiko hayo matakatifu. Wagonjwa walivyoponywa wengi sana. Na sio hilo tu, wale ambao walikuwa wamenyimwa haki zao alivyowatetea. Tunasikia na linasemwa la basi wale walio vifungoni wafunguliwe, tangaza mwaka wa Bwana. Hayo yote ni matendo ambayo yanakuja kufanyika Ili mradi tu ni Kristo yuko anauleta sasa huo ukombozi kwa hao ambao waliohitaji. Ndugu zangu, sisi ambao tayari tumeshampokea huyo nguvu Roho Mtakatifu kwa kupakwa mafuta, kwa wote tunaalikwa tukayafanye haya ambayo Kristo mwenyewe aliyafanya na baadaye yakafanywa na hao mitume. Hawa vijana ambao watapewa sakramenti ya kipaimara watapakwa mafuta, wataimarishwa, ni alama hiyo. Watapokea muhuri huo takatifu, ni alama hiyo ambayo kwayo wanapokea sasa huyo nguvu Roho Mtakatifu. Na kwa nguvu huyo Roho Mtakatifu na wao tunawategemea. Ni vijana wadogo, lakini wako wanakuwa, lakini hata katika udogo wao huo wanaweza wakayatangaza hayo, na wanayatangaza kweli yaliyo mema. Wewe kijana ukamwona mwenzako anaanza kuyafanya mabaya, mwambie wewe, haya sio mambo ambayo unapaswa kuyafanya. Kama kijana mwenzako anaanza kumpiga mwenzako, au mmoja anaenda kuiba kalamu yako shuleni, pasi kuiba kalamu wewe, sio mazuri. Yuko anatangaza neno la Mungu huyu. Kama atatamka, atayatoa mdomoni mwake akasema haya ambayo amefundishwa, usiibe, usifanye nini, usimpige mwenzako huyo, mheshimu baba yako, hizo amri kama mnavyosoma na mengine yote hayo ya upendo. Sasa ukayasema, ukayataja kwa hao wenzako, huko unahubiri wewe. Usitegemee kwamba mpaka ukae kwenye mimbari hapo kaanza kuhubiri kama mimi ninasema niko nahubiri nalitangaza neno la Mungu. Hapana, unaweza ukalifanya hilo na unalifanya huko nyumbani, akina mama wanapokuwa wanatuelekeza, akina baba wanapokuwa wanatuelekeza, waamini ndugu zetu wote hao viongozi wanapokuwa wanatuelekeza, kama wanayasema haya ambayo ndio hayo Mungu, ndio habari njema tuliyopata kutoka kwa Kristo, ndio habari njema tuliyopata kutoka kwa mitume, ndio habari njema tunayopata kutoka kanisani hapa. Kwa yeyote yule ambaye anaongea na anaongea haya ya kanisa, tuko tunahubiri kwenye jumuiya zetu ndogo ndogo huko, tuko tunahubiri. Na matendo sasa hayo yanayokuja baadaye na yenyewe tunayafanya kwa namna mbalimbali. Vijana wadogo takapowasaidia baba zenu, mama zenu, sisi walio wakubwa tumeshakuwa, kuna wazee wanatuhitaji tuwasaidie. Sio lazima awe kipofu, sio lazima awe amefungwa yuko magerezani kwa bahati mbaya alimweka huko na tena kumtetea. Hapana, kwa lolote lile utakalolifanya huko unafanya kazi hiyo njema ya kumkomboa huyo ambaye ni mhitaji. Ndugu zangu, kwa hayo niliyosema, hasa hayo mawili ya kuhubiri, kuileta, kuitangaza habari njema hiyo, kila mmoja kwa nafasi yake na kwa uwezo wake, wakiwemo hata watoto wadogo, na kwa matendo mema haya ambayo tunapaswa tuyafanya kama Kristo anavyoyatangaza. Basi tunaalikwa ndugu zangu, tunapo wafurahia na kuwashangilia hawa vijana ambao leo na wao wanaongeza nguvu ya utendaji katika kanisa letu. Namba inaongezeka, lakini sio namba tu, ni namba ya nguvu, ni nguvu ambayo inaongezeka katika kanisa ya hao wanaokuja kuwa askari wa Kristo, watendaji kwa mfano wa Kristo mwenyewe na kwa mfano wa hao ambao waliposhukiwa nguvu Roho Mtakatifu wakatoka bila woga, wakaanza kuongea kwa nguvu zote na wakaenda kuyatenda hayo ambayo Kristo mwenyewe alikuwa amewaamuru wayafanye. Basi tuwaombee hawa vijana waweze kweli na wao wakisukumwa na nguvu huyo Roho Mtakatifu waende sasa kwa midomo yao, kwa maneno yao, kwa matendo yao, wakamshuhudie Kristo huyo katika maisha yao kadiri wanavyokuwa, na baadaye wao mashahidi kweli, kama sisi tunavyoombwa na tunavyokumbushwa kwamba nguvu hiyo tunayo, nguvu hizo tunazo, neema hizo kama hatuna tumeanguka, tukazitafute tena tuweze kuzipata hizo nguvu, ili wote kwa pamoja twende tukamfuata huyo Kristo, tukawafuata hao wote ambao wamemfuata ndio mashahidi, nasi tukawa mashahidi, na kanisa liendelee kukua, na hivyo Kristo atawale na Mungu atukuzwe katika sisi na katika yote tunayofanya. Tumsifu Yesu Kristo.